Wamezungumza nini, wamepanga nini kuelekea mchezo huo? Karibu sana. Okay.
Asante sana. Sisi kama wachezaji, kila mchezaji amejiandaa kwa ajili ya huo mchezo na anajua umuhimu wa huo mchezo. Kikubwa tutapambana kupata alama tatu, kwa sababu alama tatu kwetu sasa hivi katika kila mchezo unakuwa kama fainali ya kutafuta alama tatu, na kila mchezaji analitambua hilo na yuko tayari kupambana kwa ajili ya kutafuta alama tatu.
Kuna swali lolote kwa mchezaji Kibwana? Karibu.
Tunatambua kama hawajapata matokeo na watajiandaa kwa ajili ya hii mechi, lakini na sisi tumejiandaa zaidi na tutafuata maelekezo ya mwalimu wetu ambayo anatuelekeza, na imani tutapata pointi na tutaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi tatu. Kwetu sisi tunatambua mwalimu wetu mpya, tutafuata maelekezo yake. Uwanja sio sababu, kikubwa sisi wenyewe tunaenda kutafuta alama tatu. Inshallah tutafuata maelekezo ya mwalimu wetu, tutapata alama tatu.
Shukrani sana. Swali la nyongeza kwa Kibwana, kuna lolote la kuambia mashabiki wa Young African Sports Club kuelekea mchezo wa kesho?
Tunawaomba mashabiki wote wajitokeze kwa wingi siku ya mchezo, kwa sababu wao muhimu sana kwetu, na sisi kama wachezaji tunaahidi tutawapa furaha. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kuja kutupa support. Support yao muhimu kwetu, ni mchezo wetu muhimu wa kutafuta alama tatu. Wajitokeze kwa wingi kuja kutupa support.
Asante sana Kibwana, mpishe mwalimu akae hapo kwa ajili ya kuzungumza maandalizi ya kesho. Ni Kibwana Shomari kwa niaba ya wachezaji wenzake amezungumza maandalizi jinsi yalivyo. Na sasa ni nafasi ya mwalimu kocha mkuu Hamdi. Coach, you're welcome. The media wants to hear from you about the preparations for tomorrow's game against JKT Tanzania. You're welcome.
Thank you very much. Good morning for all. So the game for tomorrow is a difficult game, and we work very good to try to win this game because we need absolutely the 3 points for tomorrow.
Any question? Swali kwa mwalimu?
Coach, have you got enough time to know your opponent, JKT Tanzania?
I know this team, that's a good team. This team try to play football, and we know we have got a strong game tomorrow because we are young African and all the team play against us want to give all. Tomorrow for me, that's a game of cup, not a championship.
Thank you.
Coach, my question is, your team last match, they won with 6 goals. How do you prepare your players to not make sure that they are not overconfident ahead to the next game tomorrow?
You mean?
My question is, your team won 6 goals last game, and tomorrow game, how do you prepare your players to make sure they are not overconfident ahead to next game tomorrow?
So if they, like you said, this team win 6 goals, that's not for nothing. That's because Young African is a good team, good club. That's because they win, because they are very serious, they have quality. So for me, that's not a problem. I am very happy for Young African to see that they win. And when you are in a big team, big club, we must win. So tomorrow we try to continue and to keep only the 3 points. So for me, that's not a problem if they win 6 games before. My job to continue to try to win again and again and again.
Last question.
Coach, because of your new coach of Young Africans, can you expect tomorrow some changes to your team?
I know only one rules. I come just a few days, so I am crazy if I change everything. That's not possible to do that. I have big confidence of my players. So one rules in football, we don't change one team win. So these rules maybe change little because we play each 3 days. So we need all the players. My change is only for these 3 games, come very quickly and short time.
Another question?
Thank you, coach. I wish you all the best for tomorrow's game.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Na tumefikia tamati ya mkutano wetu waandishi wa habari kutoka